Mnadhimu Mkuu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi Tanzania JWTZ Luteni Jenerali Salum Haji Othman amewataka wakuu wa mashirika na viwanda vya majeshi katika nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kutumia utafiti, sayansi na teknolojia katika uzalishaji wa bidhaa ili kuhakikisha mashirika na viwanda hivyo vinazalisha bidhaa zenye kukidhi mahitaji ya soko ndani na nje ya ukanda huo. Akizungumza wakati akifunga mkutano wa siku mbili ambao umehusisha wakuu wa mashirika na watendaji wa viwanda vya majeshi kutoka nchi nane za Jumuiya ya Afrika Mashariki jijini Dar es Salaam, Luteni Jenerali Othman amesema maendeleo yoyote ya viwanda yanayodumu kamwe hayawezi kutenganishwa na uwekezaji katika sayansi na teknolojia pamoja na utafiti na maendeleo. Sababu hiyo amewataka wakuu hao wa mashirika na viwanda vya majeshi katika jumuiya hiyo kuhakikisha wanalizingatia jambo hilo katika kila hatua wanayochukua, na kwamba kwa kufanya hivyo wataweza kuhakikisha kuwa viwanda vya majeshi vinabaki mstari wa mbele katika ubunifu na vina vifaa vya kutosha kutimiza mahitaji ya kitaifa na kikanda ya ulinzi. Amesema mkutano huo uwe wa mwanzo wa mkutano mwingine, huku akiwahimiza kudumisha moyo wa majadiliano ya wazi na wa ukweli ambao umeonyesha katika kongamano hilo, jambo ambalo litawezesha kukabiliana na changamoto wanazokumbana nazo na kutumia fursa zilizopo kwa manufaa ya jumuiya hiyo. Amesema kuna kila sababu ya kuweka juhudi za pamoja kwa kutumia nguvu za pamoja kujenga Jumuiya ya Afrika Mashariki iliyo salama na yenye ustawi zaidi. Aidha, amewapongeza wakuu na watendaji hao wa viwanda vya majeshi kwa kutumia siku hizo mbili za mkutano kujadili, kushirikishana uzoefu wa kina na kutafakari masuala yanayohusu maendeleo ya sekta ya viwanda ya kijeshi katika eneo la ukanda huo, na kwamba wameonyesha kiwango cha juu cha kujitolea na kufanya kazi kwa bidii ili kuwezesha maendeleo makubwa katika sekta ya viwanda vya kijeshi katika nchi za jumuiya hiyo. Kwani amesema jitihada zao zinatoa msukumo muhimu kuelekea lengo kuu la jumuiya hiyo.
Indeed, I feel honored for being given this opportunity, as well as for the Tanzania People Defense Forces for hosting this event and deliberating on matters pertaining to the development of the military industry sector in our region, and that you truly demonstrated a high level of devotion and hard working towards enabling significant progress in military industry sector in our countries. Impressed, really impressed me. This is due to the fact that our industrial capabilities in this region are too small to independently compete with the global giants. Since the development in the manufacturing sector is a major determinant of a level of development of any country globally. The so-called developed country are actually industrialized countries. Thus, if our countries aspire to be developed, we are left with no option other than doing what you are doing. I'd like to remind each one of you of the greatest service you are rendering to the people of East Africa, and the history will always remember you. Distinguished delegates, the Defense Industry Industrial Exhibition organized by the United Republic of Tanzania Defense Industry has showcased the remarkable progress we have made in developing our own defense capabilities.
Kwa upande wake, mwakilishi wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi Tanzania Brigedia Jenerali Saif Athmani Hamisi katika mkutano huo amesema mkutano huo umekuwa na manufaa makubwa kwa washiriki, hasa katika kuweka mikakati ya pamoja na kuendeleza mashirika na viwanda vya majeshi katika nchi hizo.
Kikao hiki sio cha kwanza. Vikao hivi vimekuwa vikifanyika mara moja kwa mwaka na huwa tuna rotate nchi moja hadi nchi nyingine. Mwaka huu ilikuwa ni zamu yetu sisi Tanzania kuandaa kikao hiki, na kikao kitakachofuata kitaandaliwa katika jiji la Kigali nchini Rwanda. Malengo ya vikao hivi ni nini? Lengo ni kuweka pamoja viwanda vya kijeshi. Ikumbuke kwamba haya majeshi ya Afrika Mashariki yana mashirikiano yake.
Angalia ni fursa gani tunazo katika viwanda vyetu, ni mambo gani tufanye ya kushirikiana kwa maana ya masoko, lakini pia teknolojia zetu zikoje na tufanye nini katika kuboresha teknolojia zetu. Kwa hiyo kwa ujumla ni vikao muhimu sana katika mustakabali wa mashirika yetu hapa nchini. Na kwa hapa nchini tunalo shirika letu la Suma JKT, tuna shirika la maarufu linajulikana kama Nyumbu, lakini tunaita Tanzania Automotive Technology Center ambayo ipo Kibaha, lakini pia ni shirika letu la Mzinga ambalo liko Morogoro. Haya ndio mashirika yetu matatu ambayo ni memba wa kikao hiki.
Amesema mkutano kama huo kwa mwaka kesho utafanyika mjini Kigali nchini Rwanda kwa ajili ya kujadili na kuweka mikakati ya uendeshaji wa mashirika na viwanda vya majeshi kwa maslahi ya nchi za jumuiya hiyo ya Afrika Mashariki. Nchi ambazo zimeshiriki katika mkutano huo ni Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, DRC, Sudani Kusini na Somalia.
Mungu twaomba uilinde Jumuiya Afrika Mashariki, tuwezeshe kuishi kwa amani, tutimize na malengo yetu. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike. Umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu. Uzalendo pia mshikamano viwe msingi wa umoja wetu, na tulinde uhuru na amani, mila zetu na desturi zetu. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike. Umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu. Viwandani na hata mashambani, tufanye kazi sote kwa makini, tujitoe kwa hali na mali, tuijenge jumuiya bora. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike. Umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu.
Hii ni GMTV, Dar es Salaam.